Fresh.
Una shida gani?
Nakuja kuangalia shuka zangu kwako huku, maana nje nilifua futa sizioni. Nadhani zitakuwa kwako huku.
Kwa hiyo yani mimi nimeshakuwa mkeo sasa hivi, si ndio? Yaani shuka zako mimi nini yani? Mbona ni vitu ambavyo lini mimi nimewahi kuhusika na shuka zako ndugu? Mbona tunavunjiana heshima?
Kwa nilifua kule nje. Kwa hiyo nimekuja kuangalia huko.
Sijawahi kuwa na shida ya shuka mimi. Nina shuka mpaka basi. Yaani mimi nikwambie tu kitu, shuka zako huko hamna. Mimi sina shuka zako, sijui. Afu wewe lini umefua wewe? Yaani lini wewe kweli mimi hapa nimekaa nimekuona kweli umekaa wewe umetenga muda umefua. Kama sio utata nini? Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane, mimi nakwambia kabisa tuheshimiane. Humu ndani hamna shuka zako. Sina shuka zako, sijachukua kusema labda nimechukua, labda nina shida nazo, labda ninazitumia. Hamna tatizo lolote wala hakuna sababu iliyofanya mpaka mimi nichukue shuka zako. Mvua haijanyesha, hakuna kitu chochote. Mimi unakuja kuniulizia shuka zako vipi?
Unakaa mna shuka zangu huko.
Mimi sina shuka zako bwana.
Tuingie tuangalie.
Ah, babu, tuheshimiane babu. Eh? Wewe si nimeshakupa maelezo kwamba shuka zako sina. Sasa ndani kwangu mimi kufanya nini? Yaani kuna ndani kwangu vipi yani? Mbona kiwaki sana? Alafu natanguliza kabisa kifua ndio niingie ndani kwako. Yaani unakuja kabisa umeniuliza nimekupa maelezo kistaarabu. Sina shuka zako. Umeshindwa kabisa kustahimili, sasa hivi unakuja kabisa tuingie chumbani kwako nikaangalie shuka zako. Shuka gani sasa? Alafu unanitangulizia kabisa kifua mbele nikaangalia shuka. Na azimu. Wewe unanipembeshia mimi kifua. Mimi mwenyewe ninacho bro, nimevaa tu vest hili. Yaani hata huo mkono si body sitaki sema maisha ya kutambiwa tambiwa sitaki. Kama mkono hata mwenyewe ninao. Yaani umeona huko? Hiki chuma babu. Hapa bado tukichola hayo matatu na sijaamua. Lakini nikitaka nafanya. Mimi maswala kunivimbia vimbia sitaki. Alafu nikwambie tu, heshima ni kitu cha bure. Nakwambia kabisa, heshima ni kitu cha bure. Ukiwepo humu ndani, mimi ndo baba mwenye nyumba yako. Sawa, kwa sababu mimi wewe umenikuta huko. Sitaki fujo. Nikiwepo ndani sitaki fujo. Maswala ya kugongea gongea mlango alafu nakuja kuniambia vitu vya kipuuzi, sitaki. Jiheshimu bro. Ukitaka tuishi vizuri ndani tuzungumze lugha moja fresh. Twende kiamani. Maswala ya kuforce vitu haitakiwi. Wewe vipi babu? Bounce kisheti nini? So kama biashara sema tu. Maswala ya tuende chumbani kwako, shuka zangu sio umefanyaje vipi? Wewe nenda kaendelea na tiba zako bwana, mimi napumzika. Sitaki usumbufu. Yaani kuanzia leo na kuendelea. Hiyo ndo sheria yangu.
Kwa hiyo tuingie kuangalia shuka zangu ndani.
Unaelewa Kiswahili ndugu yangu? Hapo hapo nimejitahidi sana kuongea kistaarabu. Mimi ni mstaarabu, sitaki. Jitahidi kunielewa. Napumzika, nipo ndani. Sitaki usumbufu. Next time sitaki haya mambo yajirudie. Alafu labda mimi nikwambie kitu. Kama baba mwenye nyumba hakukupa sheria ya kuishi ndani, na mimi vizuri ndo nakwambia. Ukiniona nipo, sitaki usumbufu. Tuishi kwa kuheshimiana, kuwa na adabu. Ninapokuwepo hapa mimi ndo baba mwenye nyumba. Unatakiwa uje kwa adabu, unihofie. Sitambe tambe tu kwa sababu ya kibodi bodi iko ulichokuwa nacho. Kama bodi hata nanili madume zetu wanazo, na baba mabodi. Wewe hata mambo ya kibuzi hapa. Mtu umekaa zako umejistiri mwenyewe umetulia. Mtu anakuja tu go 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 go.
Oya jirani. Oya wewe. Wasikia mwanangu. Hizo misho mnazoleta huko ndani sizo. Oya, hizo kelele zenu unajua zinatukera, ni wamwambia apunguze sauti huyo mwanamke, mwambie apunguze sauti huyo. Yaani mpaka anafika stage mimi nakuja hapa oya nimeshindwa kuvumilia sauti zenu hizo. Alafu hizo misho unajua sizo hizo, mimi nakuchana jirani unajua. Si wenyewe unajua tunaziweza hizo pigo unajua. Oya wewe.
Afu hiyo chura wangu oa hizo sauti hizo mwanangu, sauti hizo. Si wenyewe mwanangu tunaziweza hizo, yani tukisema tuanzishe humu ndani humu, oa itakuwa dangulo humu. Sauti gani hizo mnatuletea hizo pigo gani hizo? Nawe naye unakamia si kama vile ndo nanilii vipi? Oa mnatuzingua najua wao mnatuzingua ni siwafichi. Ah, pigo gani tunatuletea hapa? We vipi wewe? Watu yani tunashinda kutulia ndani yani eh? Tunashinda yani kutulia na watu tuna stress yetu. Tunakaa yani tunakaa ni tunasikiliza ni yani miliolio yenu eh? Wa sauti hizo mwanangu, wa sauti. Wote hapa tunalipa kodi hapa. Tunalipa kodi wote hapa. Wewe kuna mimi napigwa kama hizo hapo hizo. Wewe vipi? Ujumbe umefika yani. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Wewe vipi wewe? Unakamia nini sasa hapo? Unajua kama ndo umetoka hapo, pumbavu.
Mimi nikwambie kitu ndugu yangu. Unajua mimi ninachokijua wewe ni mtu mzima. Na kawaida ya mtu mzima huaga anajua yani zuri na baya. Yaani mazuri anajua na mabaya pia anajua. Kwa hiyo mtu anapoamua kufanya mabaya anafanya akiwa na uhakika kabisa kama hili hapa ni baya. Kwa hiyo nafanya lakini fresh, yani poa tu yani. Vyovyote itakavyokuwa sawa, lakini nimeamua kufanya hivyo. Sasa mimi ujue hili swala nilikuwa nalo tangu jana. Nikasema leo lazima mimi nikuchane. Jana umenikosea sana. Jana umenikera mwanangu. Mimi nakwambia kabisa jana umeniuzi kuliko siku zote. Mimi maswala kuja kunifanyia fujo, nipo na ratiba zangu zingine, mimi sitaki. Yaani huku humu ndani kutakushinda. Una muda mfupi tu hapa Ndundumba, lakini naona kabisa maisha ya fair play, kuishi vizuri, wewe huwezi. Unapenda fujo. Juzi tu hapa nimetoka kukwambia kuhusiana na maswala. Umekuja umenikuta mimi nimepumzika, unanigongea, unakuja unaniuzia kuhusiana na maswala ya mashuka yako, nikakuchana. Haujanielewa. Jana nimetulia nipo na mgeni wangu, unakuja unanigongea hodi napiga makelele. Jana nimekustiri kishenzi. Mimi jana, mimi kukaa kimya vile sio bwege ba. Mimi pale nilikuwa nisha mind na hasira kishenzi mimi. Na nilikuwa nisha panic tayari. Ila nikawa namuomba Mungu tu anisaidie niweze kucontrol hasira zangu. Maana na pale labda ungezidisha kidogo tu. Mshukuru sana Mungu, malaika wa heri amekutembelea wewe. Pale ungezidisha kidogo tu, mimi nilikuwa nipo nje tayari. Na ningetoka nje mimi pale, nisingekuja kama juzi. Oh, unijui. Unijui wewe bwana. Sipendi mimi. Nakwambia kabisa sipendi.
Sikia nikwambie. Hata mwenyewe jana nimechukia kinoma yani. Yaani nimechukizwa sana na zile kelele zenu kule ndani. Wewe unafikiri zile kelele zile wewe kelele zile yani nimezivumilia sana zile kelele. Yaani mpaka inafika stage na kuja pale mlangoni. Basi ujue nimevumilia vya kutosha. Alafu mbona sisi wenyewe ni fresh tu yani. Ila ndio hivyo yani hataki kuonyeshea.
Sasa hivi wewe, hii inaingia akilini? Kelele zinaniumiza, sijui zimezidi, sijui kimefanyaje, naumia, sijui nateseka. Hizo ni shida zako bro, mimi hazinihusu. Matatizo yako hayo. Hakuna uhusiano wowote kati ya kwangu mimi na matatizo yako. Watu tushindwe kuendelea na starehe zetu, tushindwe kuishi tunavyotaka kwa sababu wewe unaumia, unawazimu. Yaani kabisa, afu inawezekanaje? Inakuwaje mpaka unaonea wivu? Yaani inakuwaje labda mpaka unaonea wivu? Wewe vipi babu? Wewe hizo ni shida zako bwana. Mimi sitaki bwana matatizo na wewe. Nimekwambia namna gani unatakiwa kuishi humu ndani. Tuheshimiane babu. Kinikuta mimi na starehe zangu niache ni kama nilivyo. Wewe naumia, nasikia sauti sijui kimefanyaje nateseka. Una matatizo. Sasa si shida zako. Vipi?
Kwa ina maana fresh.
Wewe si ndio umetoa maelezo hayo. Kwa hiyo fresh tu, kama upo fresh, si fresh. Fresh.
Sikia nikwambie. Wewe unajikuta mjanja, lakini sisi ndo wajanja zaidi yako. Ila sasa ukitaka tuonyeshane, tuonyeshana tu vizuri.
Haki ya Mungu. Sasa mwanangu wewe utaweka ligi gani ushindane na mimi labda? Alafu utoboe. Umetaka kuzungumza mwenyewe. Fresh mimi fresh, sauti zinaniumiza. Mimi sijui matatizo gani, unaonea wivu, unatoa maelezo. Mimi nakwambia fresh, nimekubaliana na wewe kuhusiana na maelezo yako, unaniambia maswala. Kama upo vizuri fresh, competition unazitaka hizo fresh. Mimi mwenyewe nipo vizuri, najiamini. Na ndio maana nimekwambia hivyo. Unataka mashindano gani na mimi unitambia tu, unanitambia kabisa. Oh, unajifanya mafia, sisi mafia kuliko wewe. Sio
Kwa unajiamini.
sana kuliko kawaida.
Basi wewe hizi zinakudanganya.
Yaani umesikia? Yaani competition unayoiweka wewe, mimi nakwambia ukweli, utaama muda. Yaani utaweka ligi gani na mimi Mungu wangu? Hi? Kwa hiyo unataka mashindano sasa. Unataka mashindano na mimi. Wewe kama fresh unasema tu fresh, fresh. Mtu umetoka kuzungumza mwenyewe, maelezo yako tu yalivyokaa yanaonesha kabisa kwamba wewe hauko sawa kwa namna moja ama nyingine. Mimi nasikiaga tu maskini ya Mungu, kuna mabamsa, kuna vimbavu, sijui kuna watu wana mabodi, sijui kumefanyaje. Hao sijui, mimi sijawahi kukutana na mazingira hayo. Sasa hivi sasa ndo najionea live bila chenga. Hivi yani buba nakutana nayo. Akani swala tu la kutoa maelezo bro. Swala tu la mimi sikuwa najua kabla. Kweli vile nilikuwa sijui. Na ningekuwa najua mimi nisingekaa nikaanza kuumiza kichwa namna gani naweza kupambana, nikakaa nikatengeneza muda wa mimi kukusema wewe. Ikiwa kitu cha kuelewana tu. Kama uko fresh fresh tu haina shida. Fresh tunaishi.
Kwa unajiweza?
Sana tukawe kuliko unavyofikiria wewe.
Asante.
Unachukuliaje bro? Alafu wewe unaonekana ufuatilii mambo ya mitandao. Wewe ufuatilii kabisa. Unaona? Tuna matukio sisi. Sisi tuna matukio. Fuatilia utaona mitandaoni. Watu wenye ndevu hizi, ogopa, usichukulie poa. Usichukulie poa baba. Unakuja kunitambia na viwasta vyako hivyo, mimi ndo nikuogope na azimu. Nilikuja kukwambia juzi hapa, unanifuata na kifua chako wazi, nikakwambia mimi mwenyewe kifua ninacho. Mimi mwenyewe niko vizuri. Naleta mambo ya kipuuzi, na azimu. Oh, usinichukulie poa bro. Na ninakwambia kabisa, unapokuja kwa speed hivyo, ndundumba, humu ndani kuna kushinda humu. Itafikia wakati sasa mimi nitakwambia uchague kati ya kufa kufariki au kudedi, unachagua nini? Na hangaika unavyohangaika, at least uchague kudedi, ufe kizungu. Ukichagua vyovyote vile, ndio nakwambia hivyo. Mimi mwenyewe nimekaa kishari. Hakuna kitu nakipenda duniani kama shari. Mimi mwenyewe binafsi. Kwa sababu najitahidi sana kuishi kibinadamu, unaniona mimi boya, unaniona mimi kama mwehu vile, sijielewi. Una azimu, unanitambia mimi hapa kwa sababu ya kibodi chako huko na wewe nani? Wewe nani labda? Umekuja hapa ukaa tulia, fuata mifumo ambayo mimi nakuelekeza. Hii nyumba naijua mimi. Kwa vipi? Mimi nishindwe eti kula starehe kwa sababu yako na azimu. Mtu umetoka kusema mwenyewe fresh. Huyu nataka ligi, huyu jirani, huyu mpaka sasa baba mwenye nyumba kaniletea mimi mpambanaji sasa. Sasa huyu anataka vita. Sasa fresh fresh fresh.
Vipi jirani?
Fresh.
Nimezunguka nyuma kote kule sijakuona. Kumbe upo huko unafua.
Leo nimeona niamkie udobi mwanangu. Unajua?
Sema ni jirani? Hauna boksa mbili tatu nikusaidie kufua?
Unasemaje?
Huna boksa mbili tatu nikusaidie kufua?
Kwani mwanangu wewe mimi unanichukuliaje mimi? Yaani boxer zangu mimi wewe vipi yani? Mbona unaniambia vitu ambavyo haviwezekani katika maisha ya kila siku? Unajua nakuheshimu mwanangu. Yaani nakuheshimu kweli kweli. Mimi kuishi na wewe kibinadamu haimaanishi kuwa nakuogopa bro. Yaani ifikie wakati tuheshimiane. Hii ndio formula ya maisha yangu niliyoichagua mimi hapo. Wewe aina ya maisha ambayo umeyachagua kuishi wewe, basi ishi wewe kama wewe. Usilazimishe kila mtu akaishi unavyotaka wewe. Mbona unanipanda kichwani mshikaji wangu? Mimi mbona nakuheshimu? Yaani inawezekanaje yani mtu ukakaa eti ukafikiria kabisa mtu mzima na akili zako ukaulizia boxer za mwanaume mwenzako, nguo za ndani kabisa za kwangu mimi unaniulizia afu uje kunifulia wewe? Ifikie wakati basi tuheshimiane. Mimi mambo yako ya kipumbavu pumbavu hayo nishakwambia achana na maisha yangu, achana na maisha yangu. Ifikie wakati tuishi kwa kuheshimiana basi. Lakini sivyo unavyotaka mwanangu. Yaani nafikia stage sasa hivi sasa unavuka mipaka bro. Yaani kabisa unanitafuta eti kwa sababu ya mambo ya kipumbavu. Mimi nishakwambia kabisa achana na mimi. Achana na mimi bro. Oh.
Kwa hiyo boksa hauna nikusaidie kufua, maana na rosto kinoma.
Hi. Alosto. Alosto. Yaani sikiza sasa nikwambie mshikaji wangu. Yaani wewe unavyoonekana kabisa, yaani serious kabisa, yaani wewe umedhamiria. Yaani wewe upo serious na hichi unachokizungumza. Kwa sababu sio kinywa tu, hadi macho yako yanaonyesha kabisa kwamba unaonyesha msisitizo kuhusiana na wewe umejiandaa. Yaani kama shari wewe unaiweza, tena umejipanga kabla. Ndio maana unakuja kwa kujiamini kabisa. Alosto, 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 boxer zangu mimi Alosto, wewe vipi yani? Mbona vitu ambavyo haviwezekani? Alafu mimi najitahidi sana kukuelekeza wewe, yanaingia huku yanatokea huku. Kwa hiyo wewe umedhamiria. Yaani wewe umedhamiria. Hivi unajiamini nini wewe mshikaji wangu? Yaani wewe unajiamini nini labda? Na mimi nikwambie kabisa, mimi nipo tayari kwa lolote, lakini nataka nitetee formula yangu. Siwezi kubadili msimamo wangu kwa sababu ya hivyo vilasta vyako. Aina ya watu ambao umewachagua kuwa nao kwenye masuala yako ya kipuuzi, endelea nao wao wao, lakini sio mimi. Mimi nimeshakwambia sitaki matatizo na wewe bro. Na kuheshimu, tuheshimiane. Yaani wewe uniheshimu mimi hata kinafiki.
Sasa mbona unaondoka?
Wewe endelea na maisha yako.
Lakini shida yangu boksa tu.
Sasa oa mwanangu, oa. Oa, usijifanye kavu ujue. Yaani kabisa mwanangu unaonesha msisitizo kabisa. Mimi shida yangu boxer tu, shida yangu boxer. Mwanangu macho ya ugwadu kabisa hapo yanaonekana. Unaona mambo. Oa mwanangu, mimi nishakwambia kabisa, achana na maisha yangu. Sitaki. Oa, achana na mimi. Mimi nakwambia ukweli kabisa, achana na mimi. Serious kabisa. Mimi mazoea tena sasa hivi ukiniona mwanangu, usikae karibu na mimi hata kidogo. Yaani usinisogelee kabisa kabisa. Kwa mimi mambo ya kipumbavu kama hayo mimi sitaki. Nakwambia kila siku mimi naongea kitu iko iko tu, wewe unashindwa kunielewa vipi? Wewe unataka mpaka unataka tuishije sasa humu ndani? Mambo ya kipumbavu wewe. Usipendwa. Ya nini?
Unauliza nini? Funguo.
Ndio najua kama hii funguo ya nini?
Hujui ulichokifanya chooni. Kile ulichokifanya chooni kwangu mimi ni furaha. Napenda sana. Sasa nikaona nikuletee funguo Awamu ya pili ukafanyie chumbani kwangu. Itapendeza zaidi.
Jamani. Hizi dharau hizi. Hizi dharau, dharau kabisa mwanangu. Dharau, yani dharau kabisa. Yaani nakuona kabisa sasa hivi una dharau. Yaani kinachotokea hapa mimi ninachokiona sasa. Umeamua sasa hii vita kuipigana kwa nguvu zako zote. Kwamba yani wewe sasa unakuwa tayari umeshajiandaa. Yaani mashambulizi yako unataka tit for tat. Unajipanga, tunakuja kukutana face to face, unataka vita. Yaani tofauti ule uoga wa ugeni ule sasa hivi umekuisha kabisa. Ushakuwa mwenyeji. Sasa hivi unajiamini kuliko baba mwenye nyumba. Bro, nakuheshimu. Yaani sikiliza, nipo tayari kuvunja heshima yako popote pale. Wewe unashindwa mbona unakuja kwa nguvu sana? Mbona unataka matatizo? Mbona unataka vita? Mbona unataka tupigane ngumi? Wewe unaleteaje mimi ufunguo chumbani kwako? Afu ona maelezo yake. Mbona mambo ya ajabu wewe mwanangu? Mbona una mambo ya ajabu mwanangu? Mbona una mambo ya ajabu? Kwani unanichukuliaje? Oh, achana na maisha yangu baba. Mimi nakwambia kabisa, achana na maisha yangu.
Najua kuwa unaniheshimu. Hata na mimi nakuheshimu, naona pale unapata shida. Umeona? Kwa kweli harufu mimi naipenda sana. Kwa nikaona ni vizuri kukuletea funguo hii. Uwe tu yani unafanyia chumbani kwangu.
Nyamaza bwana wewe, nyamaza bwana. Sijawahi kukerwa na binadamu yote duniani ukitoa wewe. Mimi kwani unanichukuliaje? Yaani unanionaje kwa mfano? Hivi ninavyoonekana naonekanaje yani? Naonekanaje mimi? Mbona mambo ya ajabu? Yaani wewe umekaa kishetani shetani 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 kabisa kabisa, yani kishetani shetani. Yaani wewe umekaa kishetani. Na mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi vita napambana. Nilikwambia tangu mara kwanza. Niko vizuri kivyovyote vile. Yaani hata kama sikuwezi kwa ngumu, mimi nimejipanga kwa ajili ya kujitetea kia Mungu. Na hapa kujitetea lazima. Na labda mimi nikwambie kitu kimoja. Ninapokuchekea chekea hivi kidogo naona kabisa wewe kuna jambo lako umeshajiandaa nalo. Siku unaweza ukanishinda mimi nguvu, maskini ya Mungu. Alafu nisielewe. Sasa ukimya huu nao utaniua. Mimi sasa hivi nipo tayari kusema mambo yako hadharani. Niseme kabisa, yani mtaani jamii wajue kabisa kama jamani Lameki kule anakaa na lishetani Firauni. Moja kati ya watu waliofanikiwa kuzungumzwa vibaya kwenye vitabu vya dini. Watu ambao walishakuwepo zama zilizopita wameelezwa kwenye vitabu vya dini. Wewe bado upo sasa hivi, sio unasubiri nini? Mungu muda mwingine tuangalie watu wa kutukutanisha nao katika maisha ya kila siku.
Mbona nakutoka hivyo? Funguo tu.
Wanaenda babu. Alafu sitaki mazoea na wewe, umesikia? Nakwambia kabisa sitaki mazoea na wewe. Sasa hivi nitaanza kucheza na hizo rasta zako. Naletea mambo ya kipuuzi hapa. Wewe vipi jamani? Mbona? Kwani sababu gani mimi jamani? Kwa sababu gani lakini?
Jirani. Samahani. Unaweza kuingia ndani mara moja?
Sasa mimi ndani kwako mimi nikafanya nini? Yaani unanihitaji mimi ndani kwako?
Hamna jirani. Kuna kitu nataka nifanye kidogo tu na wewe leo.
Hivi wewe kumbe wewe uko serious eh? Wewe umezamilia, si ndio? Alafu anakuambia mimi nina shida na chumba nani? Mimi umeniona nina shida na chumba? Isitoshe wewe umeniita mimi nikuwa chumbani kwangu. Nilikwambia nimechoka kukaa chumbani kwangu. Wewe mbona una mambo ya ajabu wewe? Mbona unaleta maelezo ambayo hayawezekani? Kuna matatizo gani ndugu yangu? Sitaki bwana, mimi sitaki. Nishakwambia sitaki mambo yako ya kipuuzi. Usinishirikishe. Lakini uelewe wewe anaingia huko anatokea huko, anaingia huko anatokea huko. Sitaki bwana matatizo nawe.
Jirani, unajua nakuitia nini? Njoo basi.
Ah babu, kwa na adabu babu.
Njoo.
Wewe achana na mimi bwana. Sitaki mazoea na mwili wangu kabisa. Nakwambia hivyo. Yaani wewe unakuja kwa speed. Mimi mwenyewe nipo vizuri bro. Nipo vizuri. Yaani kunapoelekea kama unafikia sasa hivi unakuwa na mamlaka ya kufikiria sasa kuhusiana na mwili wangu mpaka unapata ujasiri wa kunigusa. Na kwa sasa hivi tutazungumza kwa vichwa. Na kutandika vichwa wewe baba. Mimi wewe. Sitaki bwana mimi matatizo na wewe. Tunaongea kistaarabu. Kuna wakati mwingine hujitahidi kunielewa. Sitaki matatizo na wewe. Mimi masuala ya ndani kwako hakunihusu, sitaki. Endelea na shida zako. Mimi nimekuja hapa, nimetoa miguu yangu kule mpaka nafika hapa kwa sababu nakuheshimu. Nimekuja nikusikilize kama jirani mwenzangu, kama mpangaji mwenzangu. Mimi nakuja nakusikiliza, mimi ndo mwenyeji wako. Kama una tatizo lolote mimi najua nianzie wapi namna ya kukusaidia. Unakuja unanieleza mambo ya kipuuzi.
Sasa jirani, mbona ongea sana? Hivi unajua nachokuitia huku ndani?
Sasa nani analijua hilo ukitoa wewe na nafsi yako?
Sawa jirani. Ila mimi shida yangu tu kuingia kunisaidia kabati langu kusukuma. Hicho tu.
Kwa hiyo wewe hivi hii inawezekanaje? Kabisa yani wewe utake mimi nikusaidie kusukuma kabati afu uanzie kote ukoje sasa hivi hapa ndo umeona hiyo ndo plani yako B ambayo unaweza ukaitumia ukaniteka. Unaniona mimi chizi? Unaniona mimi sina akili? Sikia baba, mbavu yote uliokuwa nayo hii ushindwe kweli kusogeza kabati. Wewe hivi unanifanya mimi sina akili eh? Mimi sina akili eh?
Jirani, ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi.
Ah, sasa hizo ni shida zako mwenyewe bwana. Mimi una vipi lakini mbona kama hivyo? Tena usinizoee baba. Sikwambia kabisa. Kwa nini zinaweza kuwa mpango na mkakati mmoja wapo katika maisha yako ya kila siku? Wewe inakuwaje? Vipi bro? Wa Ndunduma. Tupishe tupite bwana, ushaanza mambo yako ya kipuuzi hapo. Sasa na mishe zako babu, endelea nazo tu. Wa babu changamka. Ndunduma. Wewe kwani imekuwaje yani mpaka leo umerudi mapema? Alafu sio kawaida yako wala nini?
Sina muda na kazi kabisa leo. Sijisikii kufanya kazi kabisa. Hivi jirani, unaweza kunisaidia namba za yule rafiki yako?
Rafiki yangu gani?
Nilopishana naye pale mlangoni. Mimi natoka, nyie mnaingia.
Sasa yule si mtoto wa kiume yule. Kwani Ndunduma wewe una tatizo gani Ndunduma? Una matatizo gani wewe katika maisha yako Ndunduma? Una kaba wewe, una kaba wewe, una stara, yani huwezi kuvumilia. Sasa mtoto watu kakukosea nini jamani, maskini ya Mungu? Mtoto wa watu, mtoto wa kiume. Wewe namba zake wewe nini? Mbona vitu ambavyo haviwezekani? Alafu unakuja kabisa eti nimeshindwa kufanya kazi na nilie nimeona sina mudi kabisa ya kazi, makuzi zangu nyumbani, namba yake ya simu unazima.
Wewe mawasiliano naye yule mtoto wa watu, mawasiliano naye wewe ya nini? Wewe ndo kwanza umeonana naye leo from nowhere tu buba, umekutana naye mtoto, unasema mawasiliano naye nini? Yani unataka kuwasiliana naye yule hujawahi kumuona. Mimi nina uhakika na hilo, ndio maana hata mapokezi yalikuwa kama vile. Wewe sasa hivi hapo unasema mawasiliano naye, unataka kuongea naye nini? Alafu nikwambie yule ni mtoto. Hakuna biashara ambayo unaweza ukakaa naye mtu ukajadiliana naye. Ungekuwa kweli mtu wa maendeleo ungeongea na mimi. Tupo hapa kitambo. Leta mambo yako kipumba. Mbona ushetani unautaka sana wewe? Na mimi ni labda nikwambie kitu kimoja. Yaani kuna baadhi ya matendo yako mengine. Yaani sasa hivi ndio upo kwenye stage hiyo. Yaani ule ushetani ule tayari sasa ndo kana kwamba wewe ndo muasisi sasa wa ushetani. Yaani kana kwamba inafikia stage sasa yule shetani mwenyewe kuna baadhi ya matendo yako yeye mwenyewe anakaa pembeni anadiscuss katika akili yake, anaona kama mimi ndio ni shetani, lakini kwa hili hapana, anakukataa. Yaani wewe unapitiliza kiwango Ndunduma. Na mjina wenyewe jinsi ulivyokaa kaa haujakaa vizuri Ndunduma, Ndunduma maskini ya Mungu. Matatizo mengine huwa tunazingua, tunaangalia matatizo, chanzo cha tatizo hatufuatilii. Ukija kufuatilia unaweza kukuta jina hilo maskini ya Mungu. Mimi siwezi kufumbia macho mambo yako ya kipuuzi. Ndunduma, mimi nakwambia kabisa. Yaani kama ubaya ubaya, kama ngwai na iwe ngwai tu. Ngwai sio mbwai watajua wenyewe. Lakini mimi nakwambia maisha niliyoyachagua mimi niache. Ukiniona na mtu yote usinifuatilie. Nishakwambia ishi maisha yako. Ushawahi kuniona mimi nakushobokea Ndunduma? Yaani mimi najitahidi wakati mwingine kukaa natafuta sasa lugha nzuri ya kuzungumza na wewe, nikuvute basi kwenye ubinadamu maskini ya Mungu. Lakini jinsi ulivyokumbatia ushetani, huna mawazo ya wema wewe, huna maskini ya Mungu. Yaani ulivyokaa kindunduma ndunduma na formula yako, hata muonekano wako haki ya Mungu vile umekaa kindunduma, umeumbwa hivyo wewe. Mambo mengine unajiendekeza tu babu. Ifikia wakati tujiheshimu na Ndunduma. Mimi sipendi bwana. Na unavyojiendekeza hivyo, yani itafikia wakati mimi nakwambia mazoea. Sasa hivi afu unakuja kwa kasi. Wewe ukiniona upo na mimi, una mpango gani na mimi? Utanitengenezea sifa mbaya mimi mtaani. Watu wakiniona na wewe sasa wanaanza kufikiria sasa. Hey, yani kana kwamba wewe sasa unajiamini sana, kana kwamba chumba hiki kodi unanilipia wewe. Sitaki bwana. Hatuna udugu, tumekutana hapa. Mimi nilianza hapa. Mimi ndio nikupe wewe mifumo ya kuishi mazingira haya. Wewe unakuja na mifumo yako.
Kwa hiyo nabaki napata au?
Yaani umesikia? Sio namba tu, chochote kile kutoka kwake hupati. Haki ya Mungu vile hupati. Mimi nakwambia, na mimi kama vita tupigane, ngumi sijui. Kukung'ata hata mawe nitakutandika Ndunduma, lakini nibaki na msimamo wangu. Siwezi kusapoti mambo ya kipuuzi. Wewe vipi babu? Una vitu vingine haviingia akilini. Yaani mimi mwenyewe siwezi ndio, lakini kuna wakati nakaa nafikiria nasema hivi, yaani hebu basi nijaribu kwa mfano sasa ndo najilazimisha sasa nijaribu. Aingia akilini haki ya Mungu. Maisha gani haya? Yaani nipo gerezani rafiki yangu. Yaani unataka kwa nikikuona mimi sasa nikuogope, si ndio? Acha bwana mambo yako hayo. Kama matatu hayo mimi mwenyewe nitaweza kuchora. Mimi nikiamua nachora kweli kweli tena na nikiamua hata kujichora mwenyewe najichora. Wewe umechora? Mimi nikiamua mwenyewe najichora Ndunduma. Mimi huyo najichora mimi nikiamua Ndunduma. Lakini sio maisha ya nini? Chana bwana na habari zako za ajabu ajabu.
Lakini tambua kuwa mi shida yangu mawasiliano naye tu.
Nimeanza kuongea na wewe vizuri rafiki yangu hapa, najua tunaongea vizuri leo umerudi, basi utanipa mawazo ya kimaendeleo kama kijana mwenzangu, kama binadamu. Unaleta mambo ya kipuuzi. Namba zake mtoto wa watu. Kakukosea nini jamani? Kakukosea nini? Mbona vitu vingine haviwezekani Ndunduma? Basi jaribu basi kujivuta. Hata kinafiki basi, kuwa hata binadamu kinafiki. Kama nywele mimi ninazo, nikiamua mimi za kwangu mwenyewe automatic nasokota kweli kweli. Yaani nasokota kila aina ubaya. Mimi nilikwambia mimi mtu mbadi pia vile vile. Ninachokifanya mimi naangalia ubinadamu Ndunduma. Mambo gani hayo? Mimi unaumia ujue. Alafu nishakwambia ukiniona mimi nimekaa sehemu sitaki ukaribu naye, sitaki Ndunduma. Tena kuonekana sometimes hivi mazingira ya kawaida watu wataweza kunifikiria mimi jamani. Chumba utasema unanili kodi unanilipia wewe mwanangu. Mimi sitaki bwana, mimi sitaki. Muda mwingine mimi naumia, roho yangu inaniuma Ndunduma. Naumia, nateseka nafsi yangu. Mtoto wa mwanaume mzao.
Kwa nisaidiaje?
Mimi sina msaada na wewe bwana. Mimi msaada wangu badilika. Tabia zako za puzi puzi hizo. Achana nazo mimi nakwambia. Maisha gani haya? Mimi kama nipo jela jamani. Ndunduma bwana mimi oa, mimi sitaki bwana. Mimi sitaki shari na wewe. Mimi maisha yangu mimi tangu utotoni mimi sijalelewa mambo ya kipuuzi puuzi. Mimi nipo na misimamo yangu, naomba niisimamie kama ilivyo. Sitaki bwana shari na wewe. Sitaki Ndunduma. Sijaja hapa kwa ubaya mimi. Alafu ilikuwaje mbona umekuja kupanga hapa jamani? Mimi si ndo nilianza kukaa. Muda mwingine baba mwenye nyumba akija mimi nitamwambia sasa hivi. Bwana mpangaji mpya akitaka kuja hapa inabidi tukae chini tushauriane. Tuangalie huyu mtu historia yake kuanzia kwenye majina. Mtu anakutajia kabisa naitwa Ndunduma na bado unampa chumba cha nini? Ona. Wewe ishi maisha yako bwana. Ndunduma, ishi maisha yako. Ishi maisha yako. Nakwambia ukweli, ishi maisha yako. Sasa hata salamu na wewe itakuwa hamna kabisa. Sababu mimi kujiweka karibu katika hali ya kawaida hivi unaona unanichukuliaje sijui. Sijui mwenyewe katika akili yako unanionaje na mimi unavyonitazama. Huniheshimu, uniogopi, unihofii, unifanyi chochote.
Jirani, una mafuta kidogo nisaidie?
Mafuta. Mafuta gani? Mafuta gani unataka wewe? Kolie, alizeti. Mafuta gani yani unataka wewe?
Ya mgando.
Sasa we mafuta mgando wewe ya kazi gani na? Yaani wewe una kazi gani na mafuta mgando? Yaani mtu ndo kwanza umeingia sasa hivi. Tena hujaingia peke yako, umeingia na sisi mtoto wa kiume wewe. Hamdo sijaona vizuri. Basi haya poa. Basi bora hata ungekuwa umetoka kuoga. Umeingia sasa hivi, umeingia hata dakika 5 hazijaisha unakuja na.
Jirani, jirani, sauti.
Vitu vingine mimi siwezi kuvifumbia macho, lazima nikwambie kwa sababu mimi siwezi kusupport mambo ya kipumbavu. Mtu umeingia hata unakuja kabisa unanifuata mimi.
Wewe sikia. Mafuta napata sipati.
Yaani hata kama ninao mimi siwezi kukupa. Yaani huo ndo ukweli. Siwezi kukupa kwa sababu mimi sisupport mambo ya kipuuzi. Alafu wewe vipi kwani? Una matatizo? Na sijui wako yaani unatumia techniques gani sijui ya kiamu. Basi kuna watu kweli pepo utaisikia tu kwenye. Tutaishia tu kusikia tu kama simulizi basi. Basi mambo ya ajabu. Unanifuata mimi nayo mafuta, mafuta, mafuta. Mimi nataka tena nataka nishangae unavyoanza mafuta mafuta. Sasa nauliza mafuta wewe huko ya nini mafuta mtu jiko lipo huku?
Jirani, unaongea na mimi unaongea na nani?
Unazingua babu. Mimi lazima nikuchane.
Kwa mafuta huna.
Sikupi yani.
Usimpeperushie ndege wangu, hujui nimempataje.
Yaani huyu ndo basi tena, ndo basi. Ndo basi mwema katika maisha yake. Ndo basi mwana. Ndundumba, Mungu wangu. Mungu, ilikuwaje mpaka mimi nikakutana na huyu mtu? Na wewe ninapokuona wewe sasa, wewe huko unapoelekea huko, kama unapata ujasiri wa kunifuata mimi na kunishirikisha mambo yako ya kipuuzi, kuna siku wewe mimi nakuona tu. Na uje vizuri nikwambie hivyo. Mimi siogopi hizo tatu zako. Mimi mwenyewe tatu ninazo. Manyoya tu haya yanaficha tatu zangu. Manyoya tu haya bro. Hujanijua vizuri mimi. Mimi kwetu ndo tuna asili hii. Tunaficha mengi. Ndo moyo wangu pia uko hivyo hivyo. Mimi sipo open sana kihivyo, lakini ni mtu mbadi sana. Kabisa mafuta na hata mgando tu na wewe unazimu. Acha wewe mimi usinishirikishe bwana na nili laana zako. Ndio maana kumbe vitu vingine vinakuwa vigumu sana kwa sababu maisha kama haya. Kwani kuna ulazima gani? Haya jamani. Vipi?
Fresh jirani, inakuwaje?
Shwari.
Samahani jirani kwa kukusumbua muda kama huu. Maana sio muda mzuri na sio muda rafiki. Mimi nilikuwa na ombi moja tu. Maana chumbani kwangu feni imezingua, alafu na joto ni kali sana. Hivyo nikaona nije kuomba tuweze kulala mimi na wewe tu leo wawili humu ndani.
Kwani wewe unawazaga nini hapa? Mbona vitu vyako vimekaa kishetani shetani? Yaani wewe mbona umekaa kishetani shetani kabisa? Eti mtu unakaa kabisa chumbani kwako huko unawaza kabisa, hizi saa 7 si saa 8 za usiku hii ndugu. Kabisa unakuja kunifanyia mifujo hapo, utasema baba mwenye nyumba anakuja kunidai kodi yake. Unanigongea, unanipigia makelele, nakuja kusikiza, unaniambia tuje kulala wote. Hivi naingia akilini?
Lakini nimekuomba, kuna joto kali sana kule. Kwa hiyo nikaona ni bora tuje nilale na wewe tu wawili.
Kwa hiyo iko wewe unakiona ni kitu rahisi sana, si ndio? Kitu simple unakiongelea tu kirahisi rahisi. Mimi nije tu kulala na wewe. Wawili tu, fresh, simple. Wawili sijui kimefanyaje? Mambo gani? Ah? Sasa si mafuta.
Naomba tu kwa leo tu wawili tu mimi na wewe.
Ah, ndio mafuta vipi sasa?
Kuwa na amani, hamna shida yoyote tu.
Ah. Babu sikiza nikwambie kitu kimoja. Tuheshimiane. Yaani sasa hivi ifikie wakati basi tuende basi kistaarabu. Ila kistaarabu yenyewe isiwe na madhara. Wewe tufanye kitu kimoja. Wewe endelea na maisha yako. Nenda mwanangu, nenda kwako bwana. Mimi sitaki bwana matatizo na wewe. Kama vita bro, yani ifikie wakati sijui kimefanyaje hamna. Yaani mimi sitaki matatizo haya. Mimi sitaki haki ya Mungu. Sitaki. Yaani wao wamezamilia. Niliamsha mimi saa 8 za usiku nakuja. Naona. Sasa mafuta sasa. Oh, bro, sikiza. Nenda mwanangu. Mimi niache tu nilale.
Nakuomba leo wawili wawili tu mutani.
Eh?
Mimi na wewe.
Sasa si mafuta hayo jamani. Si mafuta.
Haya ni mafuta, achana nayo tu, lakini mimi naomba tuweze kulala na wewe tu kwa leo.
Amani gani unayoongelea wewe? Amani gani? Mimi nitakuwa na amani gani kwa hata kama kweli unahitaji msaada kweli niseme nikufikirie. Ndio hivyo. Mimi nakufikiriaje kwa mfano? Wewe umejipanga. Yaani wewe umejiandaa, yaani kabla ya kuja wewe umejiandaa. Sitaki bwana mazoea na wewe.
Sitaki. Sasa hivi ndo nipo serious kabisa kwa sababu naona kabisa kasi yako unaokuja nayo. Yaani wewe umejipanga kabisa. Unaona jiandaa kabisa ile moja kwa moja. Bro, wewe endelea na maisha yako bwana. Niache na maisha yangu. Haki ya Mungu pia niache na maisha yangu. Niache na maisha yangu. Mambo gani unaniletea? Hivi biashara.
Kwa hiyo siwezi kuingia leo. Naomba tu kwa leo.
Chumbani kwangu mimi hakuna feni baba.
Sawa, atalizika na hiyo hali. Tunalala hivyo hivyo tu na joto letu wawili. Nakuomba lakini.
Wewe jamaa umejiandaa. Kia Mungu vile wewe umejiandaa. Sikiza bro, mimi nikwambie kabisa. Mimi nipo tayari kivyovyote vile, lakini humu ndani uingie. Humu ndani bro uingie. Wewe ni humu ndani uingie. Yaani poteza yani hayo mawazo usiwe nayo kabisa. Humu ndani uingie. Chumbani kwako mpo wawili, wewe na feni lako. Nenda kalala. Usilete mambo ya kipuzi.
Bana, kwa leo tu.
No, kwa leo vipi? Wewe una lazima. Kwa leo tu, kwa leo unasema sema tunaongea. Na mimi kesho naama. Mimi naama mimi ndani ya Mungu. Basi ubaki wewe. Tumeitaka hii nyumba upange peke yako. Ndio mambo ya kipuzi. Na mimi silali kwa taarifa yako silali. Kama mpango wako urudi tena ndani umefeli. Tutakesha wewe. Kama ndio usiku. Bana, samahani sana.
Samahani.
Mimi nimekuita hapa leo kwa dhamira kubwa moja tu. Mimi kusema ukweli mimi nina matatizo. Mimi nina shida. Na shida niliyokuwa nayo sio ya kitoto. Ndio maana nikakusisitiza sana nikasema nakuomba ufanye juu chini tuonane leo. Hiyo ndio dhamira yangu. Sasa matatizo niliyokuwa nayo mimi yanahusu sehemu hii hapa. Ndio maana nikakuita baba mwenye nyumba nikae nikuelezee ili ukae ukijua kabisa namna gani unaweza ukanisaidia mimi. Haya matatizo mimi kusema kweli sina amani, sina raha. Mimi naishi maisha ninayoishi sasa hivi hapa ni magumu sana. Sitaki kuwa mnafiki. Naishi maisha magumu sana. Sijawahi kuishi maisha magumu kama haya. Kabisa mimi nakwambia. Sasa na ugumu huu au changamoto hii inatokana na huyu mpangaji mpya huyu ambaye amehamia sasa hivi hivi karibuni. Yaani huyu jamaa hayupo sawa. Ana matatizo huyu jamaa. Ana matatizo kabisa yani. Kwa sababu ana vitabia fulani vya kipuzi puzi, vya kipumbavu pumbavu tu, ana vitabia hivyo. Kaja navyo. Sasa sijajua mnapohitaji kupangisha watu huwa mnaangalia vigezo gani? Mnatumia vigezo gani ili mtu akae katika nyumba yako? Sina uhakika sana kama kitambulisho cha NIDA yule anacho. Usikute sio Mtanzania. Yaani kwa tabia alizokuwa nazo usikute sio Mtanzania. Mama yangu vile mimi nakwambia. Na mimi ni lazima nikushirikishe kwa sababu gani? Wewe ndo mwenye nyumba. Afu isitoshe mimi hapa najua majukumu ulionikabidhi sehemu hii. Lakini huyu jamaa hana adabu hata kidogo. Na shida sio hiyo. Mimi mpaka naona aibu. Sijui hata nikwambieje. Nitumie kauli gani ili unielewe. Lakini nakwambia ukweli. Ana laana. Ni mtu fulani hivi ambaye ana matukio ya kilaana laana. Kafiri tu mmoja. Ni kafiri tu mmoja. Kabisa ana mambo yale ya Sodoma na Gomora. Na analeta humu ndani. Mama yangu mzazi nakwambia. Serious kabisa. Mimi nakutana nayo hayo matukio kila siku. Sasa sio vitu vya kuvifumbia macho. Ukizingatia wewe, mimi nakujua ni mtu ambaye una heshima zako. Kuanzia wewe mpaka familia. Mna heshima. Wewe mtu ambaye unaijua dini, unaswali sigida muda wote fresh. Mwisho wa siku hii nyumba itakuja kuongeleka vibaya. Tu wote tutakuja tutatolewa akili na wewe mwenyewe heshima yako itashuka. Sasa sio vitu vizuri vya kuvichekea. Ndio maana nikaona bora nikushirikishe. Hayo ndo matatizo nilikuwa nayo.
Bwana Lameck.
Naam.
Kwanza mimi niseme nimekusikia. Lakini cha pili nakupa sana pole kwa haya yote yanatokea ndani ya hii nyumba. Kwanza huyu mpangaji aliyohamia katika hii nyumba, mimi sijui mazingira yake yoyote yale, kwa sababu alivyohamia hapa mimi nilikuwa nimesafiri na mke wangu ndio alompangisha, na huyo dalali wake sijui dalali gani alimtoa wapi, yeye mwenyewe anajua yeye mwenyewe mke wangu. Kama unavyomjua shemeji yako yule jinsi alivyo, haachagi hela ipite salama kwake. Sasa basi, Umeongea mengi sana ambayo mimi amenisikitisha. Umeongea mengi mengi mengi. Lakini tuseme inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Bwana Lameki, huu ni msiba mzito. Lakini si msiba mimi tu baba mwenye nyumba peke yangu. Huu msiba sisi sote. Kwa sababu hili linalotokea, kama hatolipata kijana wako basi atapata kijana wa mwenzio. Na hivi vitu anavyovifanya, hii nyumba marehemu babangu kipindi ananiachia mimi Mzee Liana alikuwa ni imamu wa msikiti. Hii nyumba sisi tumepangisha sasa hivi tu, lakini ilikuwa nyumba ya wageni wakija msikitini wanakuja kufikia hapa. Ina maana sasa hivi malaika wa heri wote ndani humo hakuna. Na muda wote nyumba inaweza ikatitia. Bwana Lameck, ili mimi limenisikitisha sana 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 sana. Pia limeniumiza kwa sababu mimi pia nalaanika. Sasa basi, mimi simjui aliyofanya ndani ya hii nyumba, ila wewe ndio unamjua vizuri. Na wewe unajua fika masharti ya hii nyumba. Vitu gani havitakiwi katika hii nyumba Lameck, unajua. Nimekabidhi vitu vingapi? Kwani siku zote umekaa kimya? Lameck, imefikia hatua unakonda. Macho yamekuiva, unaonekana hata usingizi unakosa wewe.
Na mimi nakwambia ukweli kabisa baba mwenye nyumba. Hachagui, huyo hachagui. Huyo jamaa hachagui, mtu mbaya kweli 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 mimi nakwambia. Yaani kuna wakati mwingine mpaka vitoto vikichekechea, vichekechea, vichekechea vinapita, anapita navyo hapa idadi anayotaka yeye.
Subhanallah.
Yeah. Anapita navyo mimi nakwambia. Lini kafungua tuition? Ana elimu gani pale alipo? Filauni tu. Mimi nakwambia na kajaa laana na anaingia nazo huko. Mfanya vitu vya ajabu ajabu. Yaani akija tena yupo free mwenyewe, yupo free, utasema hii nyumba ni ya kwake. Utasema yeye ndo kaanza kukaa huko ndani. Yaani wewe anafanya chochote kile anachojisikia, chochote kile unachokijua wewe. Anakuja kunigongea mimi milango saa 8 za usiku, anakuja anagonga tu tulale wote. Vipi jamani? Vitu vya ajabu nakutana navyo, niache tu mimi niishi. Bado kufa tu. Mimi siku utakuja hapa nikute skeletoni.
Anakwambia mlale wote.
Ala. Mimi sasa vipi? Kisikisa nini feni sio kimeko. Feni vipi sasa feni? Mimi vipi? Ana mambo ya ajabu mimi nakwambia. Anapitisha vitoto mbaya zaidi vya kiume, maskini ya Mungu. Ninapokuambia mambo ya Sodoma na Gomora sio kama nakutania. Nakwambia ukweli kabisa. Oh.
Bwana Lameck, mimi kwanza nikutoe hofu. Lakini pia sawa, akifika mimi simjui. Mimi huyo mpangaji mpya simjui na sitomjua kwa sababu si nimemwandikisha mkataba. Akifika mwambie baba mwenye nyumba akafanyaje?
Amekuja.
Mwambie baba mwenye nyumba akafika hapa na anahitaji kukutana na wewe. Onyo, mazingatio, asipokutana au kuonana na mimi nitaifunga chumba chake. Nitafunga chumba chake akatafute kwa kuishi. Sawa?
Sasa.
Hii si nyumba ya wauni.
Bwana fanya hivyo bwana, nisaidie. Fanya hivyo nisaidie. Kabisa kia Mungu, kutoka ndani ya moyo wangu. Sipendi.
Hilo limeisha. Kuna jingine?
Jingine hamna. Zingatia tu hilo. Sina amani.
Hakuna tatizo ndugu yangu. Muda wa swala naona umefika. Kuja kwanza nikapate swala la magharibi, lakini hiyo swala mimi nitalifanyia kazi, sawa?
Sawa, haina shida. Unanyanyuka. Yule mtu wako ndio wako. Na maelezo niliyokupa mimi yapo vile vile. Bwana kiboko. Sichukulie poa hata kidogo. Mimi naishi maisha magumu sana kwa sababu huyo. Yaani huyu anasababisha sasa tunatoka kwenye mfumo wa maisha ya amani. Hamna sasa hivi amani. Yaani unafikia sasa mpaka mimi nimekushika na hakuna hata kitu kimoja ambacho mimi nimekwambia kuhusu yeye afu sio cha kweli. Kabisa. Sijui ilikuwaje, sijui ilikuwaje mpaka amekuja hapa. Sijui. Huyu dalali sijui kamtoa wapi huyu baba. Mimi naishi maisha magumu baba mwenye nyumba. Naishi maisha magumu sana. Lakini yote anasababisha yeye. Mpaka sijui yani, sijui nifanyie nini, sijui mimi sijui. Lakini naishi maisha magumu. Huo ndo ukweli. Sina amani, sina raha. Sijui nifanye nini mimi.
Kama nilivyokuambia, vyote vile nilivyokuambia ndio hivyo. Mtu wako ndio huyo. Kama unazungumza naye zungumza naye.
Bwana Lameck, mimi ulizungumza yote mwanzo nimeyasikia. Tumeelewana vizuri. Hapa solution. Nikumbushie bwana kodi yake. Wewe bwana. Kwanza aliyoongea huyu Lameck ni ya kweli?
Muulize wewe mwenyewe.
Yaani unaonekana jinsi gani ulivyokuwa kiburi, jeuri, fezuli, mshenzi mkubwa wewe.
Oh.
Yaani hujui kabisa kama unaongea na baba mwenye nyumba tunasema muulize mwenyewe. Usinikazie uso. Wewe sio mafia. Wewe mtoto mdogo sana. Sisi tushafanya kazi ngumu za kibaharia. Tushafika Port Elizabeth. Wewe ushai kumwaga damu ya mtu wewe? Tushafika Soweto. Eh? Tushakuta mtu anafungwa pipa anazamishwa ndani ya maji. Sisi tumezamia, tumepata shida. Ukisikia mabaharia wa kwanza Tanzania kuzamia ndo sisi. Tumeamua sasa hivi tu kuacha na kumrudia Mwenyezi Mungu. Hivi wewe afu tunajibu kijeuri na kifezuri. Sasa nisikilize. Utafuata masharti ya hii nyumba. Kwanza unaitwa nani? Siongee na wewe.
Ndundumba bwana huyo. Ndundumba ndio jina lake. Sijui hata maana yake nini mimi. Lakini jina lake ndo Ndundumba.
Haya ndo matatizo haya. Yaani haya ndo matatizo nilikuwa nayakataa siku zote. Na ndio maana nikamwambia mke wangu huwezi kumpangisha mtu ambaye hujui ametokea wapi.
Mimi nikwambie tu kitu kimoja baba mwenye. Mimi hapa nilikuwa najikaza sana tu namna gani ya kuzungumza. Mimi nakwambia kiboko baba. Mimi sasa hivi sijui hata, yaani ya Mungu, sijui hata nifanyaje. Sijui mimi. Ana matukio ajabu. Nakwambia hana hata chembe ya ubinadamu, hana hata chembe. Yaani hata ubinadamu wa kinafiki hana huyu baba. Hana. Mimi mwanzo nikajua ni mzamza. Yaani kadri muda unazidi kwenda sasa ndo naanza sasa kujua zile techniques zake sasa za kijeshi. Ana vitu fulani hivi huyu kisirisiri. Kwa sababu mwanzo alianza kama makuzi vile, anakuja taratibu taratibu taratibu, anashirikisha vitu vyake, baadaye anaanza sasa kuongeza. Sasa hivi hapa leo nimekuja kuligundua.